Wacha akahusike,
Let him be engaged with your life.
wacha akaweze kuhusika na maisha yako.
Let him take the first part.
Wacha achukue sehemu ya kwanza
In the name that is above every name.
katika jina juu ya majina yote.
Father, we thank you, Lord.
Baba, tunakushukuru, tunakupa utukufu Jehova Mungu, twainua jina lako takatifu, tunakuinua e Mungu, tunakupenda mchana wa leo, twakupa sifa,
We give you glory, Jehovah God. We lift up your holy name. We exalt you, Lord. We love you this afternoon. We give you praise, glory and honor, Lord.
tukufu na heshima.
Father, this afternoon, we ask you that you take us the lead.
Bwana, mchana wa leo twaomba Bwana ukaongoze,
As Moses said that I cannot go without thee, O Lord.
kama Musa alivyosema, hatuwezi enda bila wewe.
We ask you to take the lead.
Tunaomba Bwana ukaongoze njia.
Thank you, Jehovah God.
Tunakushukuru Jehova Mungu, twabariki jina lako, twakushukuru Yesu.
We lift up your name. We thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu,
Thank you, Holy Spirit of God.
asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Lord, we thank you.
Baba, twakushukuru.
For whatever is impossible with man,
Yale yasiyowezekana na wanadamu
it is possible with you.
inawezekana kwako.
And this afternoon, we make a deliberate opening that you may come through for us, O God.
Mchana wa leo tunaweka wazi kimakusudi ili ukaweze kuja kwa ajili ya msaada wetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. As we read your word,
Napolisoma neno lako,
give us the right interpretation of God,
tupatie tafsiri wa sawa, e Mungu, na wacha mkono wako ukawe na ushindi kwa jina kuu la Yesu.
and let your hand prevail. Jesus' mighty name. Amen.
Amina.
You may be seated for a while.
Unaweza keti kwa muda.
Thank you for coming.
Asanteni kwa ajili ya kuja
This is a labor room.
wakati wa mchana wa leo.
This is a labor room where we were.
Hiki ni chumba cha kujifungua,
So you're in the right place.
huko mahali pa sawa.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
And your time for delivery has come.
Wakati wako wa kujifungua umeshafika.
You hear me?
Unanisikia?
There are things that you have desired for a long time.
Kuna vitu ambavyo umevitamani miaka mingi.
And I came to discover without a push of the Holy Spirit,
Nimekuja kugundua bila msukumo wa Roho Mtakatifu,
your desire might remain desires,
tamanio lako litabaki tu ni tamanio,
and they might remain wishes, but your desires must become reality.
atabaki tu ya kwamba natamani, lakini ili matamanio yako ifanyike halisi, chochote ambacho umetunga mimba yake
Whatever you have conceived through hearing the word of God, or you have heard prophetic utterances,
kupitia kwa kulisikia neno lake Mungu, ama umesikia neno la kinabii,
it takes a push of the Spirit of God
huwa inahitajika msukumo wa Roho Mtakatifu wa Mungu ili wewe ukajifungue.
for you to deliver. It's only possible to be delivered
Inawezekana tu kukombolewa
where there is the right atmosphere.
wakati kuna hali ya anga iliyo shwari.
So this afternoon, by the grace of God, this is the right atmosphere
Hivyo mchana wa leo, kwa neema yake Mungu, mazingira haya yako sawa
for dreams to become reality,
ili ndoto za mtu zitimie,
for desires to become tangible on earth.
kwa matamanio ya mtu kushikika,
It takes a push in the spirit.
panahitajika msukumo katika roho.
If that just don't happen like that, there must be the right atmosphere, then there must be a push.
Haitendeki tu yenyewe, lazima kuwe na mazingira ya sawa na kuwe na msukumo wa roho.
So we have created an atmosphere by the Holy Spirit
Hivyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu anga iko shwari
so that you can be able to deliver.
ili ukapate kujifungua.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
And I came this afternoon just to pick from where we may read.
Nilikuja mchana wa leo
I hope you are ready from 2 Kings chapter 4 verse 1.
nichukulie mahali tulikuwa tumefika, Wafalme wa Pili kuanzia mstari wa kwanza.
I just came to pick you from where we left yesterday.
Nimekuja kukuchukulia mahali tuliachana jana.
We have been dealing with the vehicles of wickedness.
Tumekuwa tukikabiliana na magari ya uovu,
Because if we don't stop them,
maana tusipoyazuilia na kuyasimamisha,
this wicked thing might continue throughout generation.
vitu vya uovu vitaendelea hata kwa vizazi vingine.
If we don't confront them
Kama hatutakumbana navyo, kukabiliana navyo na kusimamisha,
and stop them, then our generation will suffer the same.
vizazi vyetu vinaokuja nyuma yetu watateseka kama sisi.
But God Has given us an opportunity,
Japo Mungu ametupa fursa na anga iliyo shwari kubadilisha historia
an atmosphere to change history and to terminate
na kuzuilia ama kukomesha
any wicked vehicle that has always pursued your life.
gari lolote la uovu ambalo limefuatilia maisha yako.
Please read for me
Tafadhali soma pamoja nami.
Verse 1.
from verse 1, please.
Wafalme wa Pili mlango wa 4 kifungu cha kwanza.
Yes.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Yes. Hapo hapo. Listen, this man walked under the counsel of the prophets.
Mtu huyo alikaa chini ya mashauri ya manabii.
He partook of all the grace of under the prophetic.
Neema yote ya kimitume, yeye alikuwa mshirika katika ile neema.
He walked under the counsel.
Alifanya chini ya ushauri ama ya mashauri yake.
But I said there was an error behind.
Lakini palikuwa na makosa mahali.
Because this man exited the scene before his time.
Maana mtu huyu aliondoka bila ama kabla ya wakati wake.
He died before his time.
Alikufa kabla ya wakati wake.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
He had a vision, he had a dream to live for.
Alikuwa na maono na ndoto za kuishia,
But he exited the scene before time.
lakini akaondokea mazingira kabla ya wakati.
This afternoon, any force behind you with an intention to push you
Mchana wa leo, nguvu yoyote inayekufuata nyuma ambaye inakusudia kukusukuma wewe uondoke katika uwanja, uwanja wa biashara,
out of the arena, the arena of business, the arena of vision and dream,
uwanja wa ndoto na maono, kabla ya wakati wako,
before your time, we must confront it.
lazima tupambane nayo, lazima tukabiliane nayo.
We must deal with it. If your father died before time,
Kama baba yako alikufa kabla ya wakati wako,
you must not die before time.
au haiwezekani wewe na ufe kabla ya wakati, maana kuna nafasi
Because there is an opportunity to correct the errors of our father.
kurekebisha makosa ya baba zetu.
We can lift up a prayer.
Naweza inua ombi mbele za Mungu, naweza rekebisha, naweza badilisha
We can correct. We can amend. We can veto through the power of the Holy Ghost.
kwa Roho, kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunaweza badilisha mambo, tunaweza komesha,
We can terminate. We can pick up and go
tunaweza chukulia mahali na
farther than where our father left.
twende mbali kuliko mahali baba zetu waliachia.
Do you hear me?
Je, unanisikia?
There was a tragedy.
Kulikuwa na mkasa, ilikuwa ni
It was a time bomb for the two sons.
wakati wa wanawake wawili waondoke.
They have been sold by their father.
Walikuwa wameuzwa na baba yao,
They have been committed to the creditors.
walikuwa wamepeana kama kuwekwa rahani kwa wale wakopeshaji.
They were living on a lease life.
Walikuwa wanaishi maisha ambayo ni ya kukodisha,
Hiyo ya kukopesha kabisa, they were living on a lease life.
yaani maisha yao ilikuwa imekopeshwa mahali.
So they lived in probability.
Kwa hivyo walikuwa katika hali ya kubahatisha.
So the greatest tragedy was not this man to die,
Mkasa ule mkubwa zaidi ulikuwa ni huyu mtu asife, lakini alichoacha nyuma
but what he left behind and the connection that he left behind.
na maunganishi aliyoacha nyuma, aliacha wanao wawili mikononi mwa wanaomdai,
He left his sons into the hands of the creditors, into the mercies of the creditors.
chini ya rehema za wanaomdai.
That means whatever creditor wanted to do
Hii inamaanisha chochote wale waliomdai walitaka kufanya na wanao na wale vijana wawili
with the two sons, they had the legal right to do that.
walikuwa na uhalali wa kufanya chochote.
Do you hear me?
Je, unanielewa?
They could not live their own life
Hawangeishi maisha yao wenyewe kwa sababu ya baba yao.
because of their father. This Sitanyamaza.
Sinyamazi.
Uovu wa baba yangu lazima uniachilie.
Haleluya. Lazima uniachilie.
Uovu wa vizazi lazima uniachilie.
Lazima uniachilie.
Hata kama niliuzwa, niko na mdomo, ninaweza kudai, ninaweza kudai, ninaweza kuitisha, ninaweza simama mbele ya mbingu na nikate rufaa
Ndio. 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 Ndio.
You may be seated for 2 minutes.
Sasa keti kwa dakika 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Anything that does not occur well with you, you have an opportunity to make an appeal.
Chochote ambacho hakiko sawa na wewe una nafasi ya kukata rufaa.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
The appeal
Rufaa
attracts attention.
huwa inavutia kule kusikilizwa.
There are some appeals that are called certified under urgency.
Kuna rufaa zingine ambazo zimethibitishwa chini ya ule udharura, katika udharura.
Praise be to God.
Haleluya.
So that the intervention can be done urgently.
Ili hali ikaweze kushughulikiwa kwa haraka.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
So when this woman cried,
Wakati mama alilia,
he got the attention of Elisha.
akapata kusikilizwa kwa makini na Elisha.
And Elisha was operating under open heaven.
Na Elisha aliishi chini ya mbingu iliyo wazi.
Don't keep quiet.
Usinyamaze,
Make an appeal and you'll attract an attention from heaven.
wewe kata rufaa na utavutia kusikilizwa na mbingu.
This is my prayer this afternoon, that every case that you are filing,
Hili ndilo ombi langu mchana leo, ya kwamba kila kesi ambayo unaiandikisha upya,
let it attract an attention from the highest authority.
wacha ivutie kusikizwa na mamlaka ya juu zaidi.
Let there be an intervention from divinity.
Wacha uungu uingilie kati.
Let it be very urgent.
Wacha iwe ni ya udharura mno.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the woman laid the case,
Na mwanamke akapeana kesi yake,
precept after precept.
akaeleza kipengele baada ya kipengele, na akasema, mume wangu
And she said, the man that he walked with in the company of the prophet is dead.
aliyetembea pamoja na manabii wengine, yeye amekufa.
That was case number one.
Ilikuwa ni kipengele cha kesi yake ya kwanza.
Number two, I am troubled by the creditors.
Kitu cha pili, nimesumbuliwa na watu waliokuwa wamewakopa,
They are coming after my two sons.
wamekuja kuchukua wanangu wawili.
I don't know the agreement between my husband and the creditors, but they are coming for me.
Mimi sijui walikubalianaje kati ya mume wangu marehemu na wale wanaomdai, lakini wananikujia,
They want to make my two sons
wanataka watoto wangu wawili
to become slaves.
wafanyike mateka.
Listen this afternoon.
Sikiza mchana wa leo,
They are children who have lost their destiny.
kuna watoto ambao wamepoteza hatima zao,
They have surrendered their destinies to become slaves.
hatima zao zimepeanwa wafanyike watumwa.
They were born in a great house
Walizaliwa kwa nyumba iliyo na ukuu,
under a prophetic mandate,
chini ya jukumu la kinabii, chini ya mbingu iliyo wazi,
under an open heaven. But their father sold them.
lakini baba zao wakawauza.
So instead of becoming great,
Hivyo badala ya kufanyika wakuu,
they were to become slaves into the hands of the creditors.
ikawa wafanyike watumwa katika mikono ya wanaowadai.
This afternoon, we refuse with the destiny of our children.
Mchana wa leo twakataa na hatima za watoto wetu.
They will not become slaves.
Hawatafanyika watumwa,
They will never serve under a yoke.
hawatatumika chini ya nira, hawatatumika
They will never serve where they are not supposed to serve.
mahali hawafai kutumika, hawatatumika
They will never serve where they are not paid equivalently to what they have worked for.
mahali hawalipi kulingana na kile wamefanyia kazi.
The Bible says, and my two sons will become slaves in the hands of the creditor.
Biblia inasema na wanangu wawili watafanyika watumwa mikononi mwa wanaodai.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
It was worth listening the petition.
Ilikuwa ni halali kusikia anachosema mama.
It was worth listening the petition.
Yaani kilio cha mama kilikuwa ni halali kukisikiza.
And Elisha said, how can I help you?
Na Elia akasema, nisaidie vipi mama?
Tell my neighbor the case has begun.
Mwambie kesi imeanza rasmi.
Hallelujah.
Haleluya.
The authorities will listen to your cause.
Mamlaka watasikiza unachosema.
Heaven will listen to your cause.
Mbingu itasikia unachoeleza.
The wicked vehicle intended to make your children as slaves, but there is a God in heaven. The case has begun.
Magari ya uovu walitaka watoto wako waishie kuwa watumwa, lakini kuna Mungu mbinguni na kesi imeanza.
And I decree, none of your children
Natangaza, hakuna hata mmoja watoto wako
suffer the consequences Name.
Naondoa hiyo laana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwani ni lazima watoto wetu waende wa kutumishwa? In the name of Jesus, hawatatumishwa in the name of Jesus Christ.
Amen.
We lift the curse.
Twainua hiyo laana.
We break the curse.
Twavunja hiyo laana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Our children are of signs and symbols.
Watoto wetu wao ni wa ishara
They will make a statement in this town.
katika mji huu, watapeana statement.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Jina la Bwana sifiwe.
And Elisha said, how can I help you?
Elisha akasema, nisaidieje?
Look at my neighbor, tell them I like it. I like it. Oh, they didn't hear.
Ambia jirani, napenda hiyo, napenda hiyo.
Hallelujah.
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 How can I help you?
Nisaidie vipi? Upande upi ndio nisaidie?
Praise be to God.
Hallelujah.
And Elisha asked, what do you have?
Elisha akauliza, una nini?
Tell my neighbor an evidence. Tell my neighbor an evidence.
Ambia mtu ya kwamba nina ushahidi.
Praise be to God.
Hallelujah.
Praise be to God.
Jina la Bwana sifiwe.
She's saying, I don't have anything
Akasema sina chochote,
but a little oil.
lakini mafuta kidogo.
Tell my neighbor an evidence.
Ambia jirani ushahidi, kidhibiti.
Hallelujah. The heaven wanted to qualify the woman
Mbingu ilitaka kumuhitimisha yule mama
so that God will intervene.
ili Mungu aingilie kati.
How do I know that your husband walked under the grace and the anointing of the prophetic?
Najulia wapi ya kwamba mume wako chini ya neema na upako wa kinabii?
I need an evidence
Nilihitaji kupata kidhibiti
so that we can solve your case.
ili tushughulikie hali yako.
This afternoon, you might not have big things, but you have a reserve in your heart.
Mchana wa leo unaweza kuwa una vitu vingi, lakini una mabaki kwa nyumba yako.
You have a reserve, an anointing in your heart.
Kuna upako uliosalia kwa nyumba yako.
There is a reserve of anointing over your head.
Kuna upako umesalia maishani mwako.
It is going to give God a line to come and intervene.
Itapatia Mungu halali wa kuingilia kati.
I don't have many things, but I have an evidence.
Sina vitu vingi, lakini mimi nina kidhibiti.
I've been with God.
Nimekuwa na Mungu, nimetembea na Mungu.
I've walked with Him. Where is the evidence?
Ushuhuda uko wapi?
She said, here is the evidence.
Hapa kuna ushuhuda.
I have a little oil as an evidence that my husband walked with God.
Hapa nina mafuta kidogo kama kidhibiti ya kwamba mume wangu alitembea na Mungu.
And you have to intervene in my case.
Lazima uingilie hali yangu.
This afternoon, the devil cannot destroy everything.
Mchana wa leo shetani hawezi angamiza kila kitu.
He must make a mistake.
Lazima afanye makosa.
There is an anointing of the Holy Ghost that he cannot touch.
Kuna upako wa Roho Mtakatifu ambao hawezi gusa.
For the Bible says, touch not my anointed one.
Biblia inasema usiguse aliyepakwa mafuta wako, usimfanye lolote mbaya.
Do him no harm. There is a measure of an anointing which is an evidence before God.
Kuna kipato, kuna mafuta, kuna upako ambao ni ushahidi mbele zake Mungu.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
This afternoon, there is a reserve over your head.
Mchana wa leo kuna baksalio juu ya mikono yako.
That is why you came for this meeting.
Ndio maana umekuja kwa mkutano huu.
This is an extraordinary meeting.
Huu ni mkutano usio wa kawaida.
There is a reserve.
Kuna salio.
That is why you have been feeling every time you need to pray.
Ndio maana umekuwa ukisikia lazima uombe kila wakati.
Every time you feel like seeking God, there is a reserve.
Unasikia kama kumtafuta Mungu. Kuna salio, kuna salio, kuna upako ambao umesalia, ambao ni kidhibiti.
There is a reserve. There is an anointing, a reserve, an evidence that there is something godly in your life.
Kuna kitu cha kiungu maishani mwako.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
The devil can bring many things, but there is a reserve.
Shetani analeta vitu vingi, lakini kuna kitu kimebakishwa.
Look at my neighbor.
Ambia jirani yangu, ambia jirani kumesalia kitu.
Tell them there is a reserve. Oh, tell them there is a reserve.
Ambia jirani kuna kitu kimesalia.
Unaweza kuwa umegongwa, umechakaa, but there is a reserve.
Amen.
Praise be to God.
Hallelujah.
Do you hear me?
Yes, sir.
Unaweza kuwa umegongwa, ukagongwa, wanasemanga siku hizi umechapa, but there is a reserve inside of you.
Ndani yako kumesalia ka kitu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hata kama nimechakaa, nimevaa wigi, nimevaa nini, there is a reserve inside of me.
Kumesalia Ndani yangu kuna kumesalia, kuna salio ndani yangu.
There is a reserve. There is a reserve. Praise be to God.
Jina la Bwana sifiwe.
That is the evidence that this man Elisha was looking for.
Kuna ushahidi ya kwamba Elisha huyu mtu alikuwa anamtafuta.
When Elisha heard
Wakati Elia aliondoka, wakati Elisha alisikia kwamba kuna salio
that there was reserve inside the pot,
ndani ya yule nyumba, akasema nenda nyuma, kopa machupa, nenda chukue vyombo vingi kama vile uweza, jifungie mlango nyuma yako,
he said, go behind, borrow many vessels as you can. Shut yourself behind and let the oil begin to flow.
wacha mafuta yaanze kutiririka.
It is the oil that brings liberty.
Ni mafuta ambayo huleta kufunguliwa.
I decree this afternoon, there is a ransom of the oil.
Natangaza mchana wa leo kuna
Ransom is nipatie jina Kiswahili ya ransom. Bwana, yes. There is a ransom. There is a collateral. Hallelujah. Unajua ukienda bank wanakuuliza wewe tukikupatia pesa ni nini, ukishindwa tunaweza kuja kuchukua nini? Are you together with me? Praise be to God. The oil is the ransom. Do you hear me?
Amen.
Praise be to God.
Hallelujah.
Listen this afternoon.
Sikiza mchana wa leo.
He said, get behind the shut.
Asema jifungie mlango na ufungie mlango.
I didn't know that this afternoon
Sijui mchana wa leo.
there is a ransom that is going to take place.
Yaani kuna badala ambaye inaenda kufanya kazi.
Every creditor that have been pursuing you,
Kila ambaye amekudai na amekufuatilia,
there is an enough oil to settle the debt.
kuna mafuta ya kutosha kulipa hiyo deni.
No, you didn't hear me.
Wewe hukunisikiza.
Anointing is a ransom.
Upako ndio unalipia
It can deliver you.
naweza kukukomboa.
Irrespective of what you are, it can deliver you.
Haijalishi wewe umefanyikaje, inaweza kukukomboa.
You might be in the debt, but the anointing can deliver you.
Unaweza kuwa uko kwa deni, lakini upako utakutoa.
Because anointing is a ransom.
Maana upako unalipa badala ya.
It can speak on your behalf.
Unaweza kuongea kwa niaba yako.
It can go beyond what you can do.
Unaweza enda zaidi ya kile unaweza tenda.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
Wherever you can never go, let the oil go beyond you.
Mahali huwezi fika, wacha mafuta yakutangulie.
Wherever your inability cannot take you, let this anointing go beyond you.
Mahali uwezo wako huwezi kufikisha, wacha hii mafuta ikuendee mbele yako.
Let it go beyond you.
Wacha iende zaidi yako.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
The anointing is a ransom.
Upako unalipa badala.
Do you hear? That's good. The anointing is a ransom.
Yaani mafuta yale, upako ni malipo ya badala.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
The Bible says, and for the reason of the anointing, the yokes are broken.
Biblia inasema kwa sababu ya mafuta nira zitavunjika.
I don't know where your yoke is, but this afternoon, there is a ransom of the world. The yoke shall be broken.
Sijui nira yako iko wapi, lakini mchana wa leo mafuta yanaposimama badala, nira yako itavunjika.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
There are some bondages today that are generational bondage.
Kuna vifungo vingine leo ambavyo ni vifungo vya vizazi,
They don't respect money.
haviheshimu pesa ya mtu.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
You might have money.
Unaweza kuwa na pesa,
Na mtoto wako anamwaga ute namna hii. Because they are generational ties.
maana ni vifungo vya vizazi.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
They don't respect your status.
Haviheshimu wewe ni mtu aina gani.
Do you hear me?
Je, umenielewa?
But they cannot stand the anointing. For the reason of the anointing, the yokes are broken this afternoon. Let there be a ransom in your life.
Mchana wa leo haiwezi kustahimili nguvu ya mafuta. Wacha mafuta yafanye mbadala kwa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Whatever debt you could not pay, let there be an anointing over your head
Deni lolote ambalo haungelipa, wacha upako juu ya maisha yako
to perform beyond your ability.
ufanye zaidi ya uwezo wako, ili watu wakikutazama
So when people look at you, they will say, how did he come out?
watauliza ametoka vipi kwa hiyo deni, ameponyoka vipi kwa hiyo hali, alitokaje kwa CRB,
How did he come out? How did he come out from CRB? How did he come out from the hook of Kenya women?
alitokaje kwa ndoano ya Kenya Women,
How come that he's free?
imekuwaje kwamba yuko huru?
Let the anointing of God give you the ability to perform.
Wacha upako wa Mungu ukutoe, ukupatie uwezo wa kufanya
In
Akamwambia mwanamke, nenda uuze, lipa deni,
go and sell, pay the debt, and live on what remains.
kinachosalia ishi ukitumia hicho.
The anointing will sustain you.
Upako utakudumisha.
You are not just going to pay the debt, but you have the ability to sustain
Hautalipa deni tu, lakini una uwezo wa kudumisha
the destiny of your children,
hatima ya watoto wako,
the destiny of your house.
hatima ya nyumba yako.
She was told, sell, pay the debt, live with the rest.
Aliambiwa uza, lipa deni, alafu kinachosalia baki ukitumia.
This afternoon, we are living with the rest.
Mchana wa leo twaishi tukitumia kilichosalia.
We shall pay our debts.
Talipa deni zetu,
We shall live with the anointing behind.
tutaishi na upako uliosalia.
Our destiny is secure.
Hatima zetu ziko salama, hatima za watoto wetu ziko salama.
The destiny of our children is secure. We are living with what is going to remain.
Tunaishi na kile kimesalia.
Stand up on your feet in the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako,
Declare that you are going to pay the debt
tangaza unalipa deni
for the destiny of your children, for your investment.
kwa ajili ya hatima ya watoto wako, kwa ajili ya tangaza, tangaza ya kwamba utaishi kwa kile kimesalia kwa upako, kwa jina la Yesu.
Declare, declare, declare that you are going to live on the remaining of the anointing in the name of Jesus. Father, I thank you and I lift up your name.
Baba, tunakushukuru, nainua jina lako.
Thank you for your people.
Asante kwa watu wako, asante kwa neema.
Thank you for the grace. My children are redeemed.
Watoto wangu wamekombolewa.
Let this anointing of prayer deliver my children, deliver my brothers, deliver my brothers-in-law, deliver my vision, deliver my ministry, and sustain me through the anointing.
Wacha upako wa maombi ukomboe wanangu, ukomboe ndugu zangu, ukomboe ndugu zangu ambao, ukomboe watu wa maono yangu, ukomboe huduma yangu, nidumisha kupitia kwa upako huu.
Sustain us, O God.
Tudumishe e Mungu, tudumishe e Mungu.
Sustain us, O God. Lift up your hand as you pray.
Inua mikono yako tunapoomba.
Father, I pray for everyone who came.
Baba, naombea kila mmoja aliyekuja.
This is my prayer.
Hili ndilo ombi langu
As they continue to dwell before your presence,
napoendelea kuomba mbele zako.
Lord, you will intervene in their case.
Mungu kaingilie katika hali zao, Bwana ukawashikilie, Bwana ukawadumishe.
You will uphold them. You will sustain them. Father, and I thank you.
Baba, ninakushukuru, wataenda kuishi na upako ambao ni ushahidi juu ya maisha yao
They are going to live with the anointing that is an evidence over their life that they have worked and labored for you.
kwamba wamefanya kazi na kushughulika kwa ajili yako.
We write off every debt.
Tafuta kila deni, tafutilia mbali kila deni katika jina la Yesu.
We write off every debt. In the name of Jesus. Give them supernatural ability to repay every debt.
Wape uwezo wa kiungu walipe kila deni kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Nakushukuru Mungu, tutaheshimu jina
We honor your name.